Viongozi wa kidini katika kaunti hiyo wameandaa maombi maalum wakitafuta suluhu ya kero la nzige na maradhi ya virusi vya Corona.
Viongozi hao wanasisitiza kwamba juhudi za serikali za kupambana na matatizo hayo hazitafua dafu bila ya kuhusisha maombi. Jane Cherotich anatuarifu zaidi.
Na mwenyekiti wao Apostle John Muiruri, viongozi hao wa kidini wamesema kuwa kuna haja ya serikali kuu kuandaa maombi maalum ya kitaifa. Viongozi hao wakisema kuwa yanayojiri sasa ni dalili za nyakati za mwisho, huku wakiwahimiza wakazi wa kaunti ya Busia kujitokeza kwenye mkutano huo wa maombi na kupiga jeki juhudi za serikali za kupambana na wadudu na maradhi hayo kisayansi.
Tunaomba president wetu Uhuru Kenyatta pamoja na deputy wake Ruto, William Ruto, pamoja na baba Raila Odinga. Tunaomba ya kwamba kama kanisa kwa sasa waweke mambo yote kando. Mambo ya BBI pia iwekwe kando. Kwanza taifa lishughulikie ile shida tuko naye, mambo ya locust, kuhakikisha tunapambana na jambo hili na janga hili ambalo limetokea. Ikiwa imefika Bungoma, ni kusema saa yoyote inaweza fika Busia.
Kwa hivyo lengo kubwa hii vitu kufanyikana ni dhambi ambazo zimezidi katika mwanadamu na watu kuwa wanafiki katika mambo ya Mungu na serikali kutotii mambo ya Mungu katika hali ya undani. Kwa hivyo tunataka serikali katika hali ya undani wajua kwamba ni watoto waliozaliwa na Mungu, amepewa mamlaka kutoka kwa maombi ya watu wa Mungu, na wapate kutii ya kwamba kazi zozote ambao wanafanya wakishirikiana na kanisa waungane pamoja katika mambo ya kuacha dhambi na kuacha mambo mbalimbali ya kisiri, vitu ambavyo vinaweza kuleta ghadhabu ya Bwana kwa maisha.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi wa eneo la Ebusabahwa katika eneo bunge la Matayos wakihofia kuwa wadudu wanaofanana na nzige wameonekana mashambani mwao.
Zisipofanyiwa pengine prevention mapema, huenda zitafaulu kwa upande wa chakula. Na hata unapoangalia mahali penye zimekalia, zimeanza tayari kumumunya vitu.
Hatujawafahamu vilivyo, ndio sababu tukauliza kwamba watafiti wakuje waangalie waweze kutuambia kwamba ni wadudu aina gani, lakini wanakaa kama ni wadudu, sijui kama ni nzige ama ni nini, kwa sababu wako wengi pamoja na wanakusanyana, wanatembea kama kikundi. Na mwenye shamba alivyotueleza, anatueleza kwamba initially ama mwanzoni zilikuwa chache sana, kama 4 5.
Ningehimiza tu hasa wizara ya agriculture ambayo inahusika mambo ya wadudu, kama angechukua nafasi ya kuja kuangamiza kabla hawajaruka juu, nafikiri ingeokoa area zingine kuvamiwa na hao ndugu hao wadudu kama ni nzige.
Maafisa wa idara ya kilimo katika kaunti ya Busia wangali wanafanya utafiti kubaini iwapo wadudu hao ni nzige. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia, naitwa Jane Cherotich.